Bwana Yesu ni mwema. Unajua vizuri.
Tulize kaka, tutaongea kwa amani.
Tangia muda. Tangia muda mimi nimesema hapana.
Mungu
Hebu bwana.
Kaka yangu wewe, nishakuambia hizo njia zako zitakupoteza. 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 Mwendo wa kunesa nesa, tena unadunda dunda, wewe ndiye ndiyo wewe, asikwambie mtu. Mwendo wa kunesa nesa, tena unadunda dunda, wewe ndiye ndiyo wewe, asikwambie mtu. Wewe kaka umebadilika. Kwa nini unamkataa Mungu aliyekuumba? Kwa nini unamkataa Mungu aliyekuumba? Wewe kaka umebadilika. Kwa nini unamkataa Mungu aliyekuumba? Kwa nini unamkataa Mungu aliyekuumba? Wewe kaka umebadilika.
Tulize kaka, tutaongea kwa amani. Mungu.
Na dada alikuwa ni mwombaji na sasa ameacha. Na dada alikuwa ni mwombaji na sasa ameacha. Na dada alikuwa na tabia iliyo njema ameacha. Na dada alikuwa na tabia iliyo njema ameacha. Kubishana na watu mpaka kuche, kubishana na watu mpaka kuche, kubishana na watu mpaka kuche, kubishana na watu mpaka kuche. Wema aliyokutendea naona sura nyingine, huyo Mungu wako umeshamsahau. Wema aliyokutendea naona sura nyingine, huyo Mungu wako umeshamsahau. Wema aliyokutendea naona sura nyingine, huyo Mungu wako umeshamsahau.
Ndiye tumaini, Yesu ndiye wa baraka, ukimuamini utapata uzima. Yesu ndiye tumaini, Yesu ndiye wa baraka, ukimuamini utapata uzima. Yesu ndiye tumaini, Yesu ndiye wa baraka, ukimuamini utapata uzima. Yelele. Yesu ndiye tumaini, Yesu ndiye wa baraka, ukimuamini utapata uzima. Yesu ndiye tumaini, Yesu ndiye wa baraka, ukimuamini utapata uzima. Yesu ndiye tumaini, Yesu ndiye wa baraka, ukimuamini utapata uzima. Yelele.
Sababu
Yaani mimi nilishakwambia.
sio kakaangu,
Kwani kuna tatizo gani? Hivi Hosea 4:6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hii sigara unapoivuta inaleta athari nyingi mwilini.
Pia sana kwenye maisha yangu.
Naomba basi uwe mwelewa.
Baba mchungaji, nashukuru kwa sababu umekuja.
Naomba uwe mwelewa.
Huyu bwana ni ndugu yangu, kaka yangu kabisa. Yaani mara ya kwanza alikuwa ni mtu ambaye ana tabia nzuri, lakini mi nikamwambia kakaangu, naomba ubadilishe huu mwenendo, na hisi ndio chanzo cha kunichukia, yaani kumwambia tu kwamba acha njia mbovu, mara anabishana na watu, anapiga watu. Sasa hii tabia ni mbaya na hali ya kuwa nao toka siku zote.
Usivute hii. Mwanangu, sikiliza, Mungu anakupenda.
Umeona kakangu, mchungaji,
Hebu twendeni nyumbani kwanza.
hapana.
Twendeni nyumbani, kuna vitu tutaenda kuwaeleza vizuri. Hebu twenda.
Maisha yalikuwepo toka zamani, maisha yalikuwepo toka zamani.